Na mtazamaji wa TBC1, karibu tena katika kipindi cha Jambo Tanzania. Ulikuwa na Reginald Ndesika katika taarifa ya habari. Kama ilivyoada, tunaenda katika sehemu ya pili ya kipindi cha Jambo Tanzania ambapo tunakuwa na mahojiano na wageni mbalimbali tunaoalika kwa siku husika. Leo hii tuna wageni tukizungumzia mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 10 ya utendaji kazi ndani ya Shirika la Madini la Taifa STAMICO. Watatuambia ni mafanikio gani ambayo wamefikia katika shughuli zao, changamoto walizonazo, lakini mipango yao ya baadaye katika kuhakikisha kwamba shughuli zao zinakuwa na manufaa kwa taifa la Tanzania. Wageni wetu hapa studio tunaye Zena Kongoi ambaye ni kaimu mkurugenzi mtendaji STAMICO, karibu.
Asante.
Tunaye pia mhandisi Dennis Sebugwa, meneja mkuu STAMIGOLD. Hii ni kampuni tanzu ya STAMICO, karibu.
Asante sana.
Kwanza kabisa tuanze na Bi Zena Kongoi, majukumu ya STAMICO ni yapi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Majukumu ya STAMICO baada ya kufanyiwa maboresho mwaka 2013 yanahusisha kusimamia hisa za serikali katika migodi mikubwa, lakini vile vile kusimamia na kuendeleza migodi kwa niaba ya serikali, kutoa huduma za kibiashara katika masuala ya uchongaji wa miamba na ushauri wa kijiolojia na masuala ya uchimbaji madini, lakini vile vile kujikita katika kuwekeza katika sekta ya madini kuanzia utafutaji wa madini, uchorongaji, kuongeza thamani pamoja na mengineyo. Lakini vile vile STAMICO ina jukumu la kuratibu na kuendeleza wachimbaji wadogo Tanzania kwa lengo kubwa la kuwatoa katika uchimbaji duni na usiofuata taratibu ili wafikie katika uchimbaji wa kati ambao utakuwa unazingatia kanuni bora za uchimbaji, lakini vile vile na utunzaji wa mazingira.
Na umezungumzia hapo suala la wachimbaji wadogo kwamba nalo mnalishughulikia. Ni kwa kiasi gani mmefanikiwa kuwainua wachimbaji wadogo?
Kwanza ningependa kugusia kwamba shirika la madini la taifa lilikuwa ni mojawapo ya mashirika ambayo yaliainishwa kufutwa na serikali kwa mujibu wa agizo la serikali mwaka 1996, lakini kufuatia matakwa ya sera mpya ya madini ya mwaka 2010 ambayo ilihitaji serikali iweze kushiriki kimkakati kwenye sekta ya madini kwa kupitia taasisi zake. Kwa hiyo ndipo STAMICO nayo serikali ikaamua kuchukua hatua madhubuti ya kuimarisha STAMICO ili iweze kuwa ni chombo madhubuti cha kusimamia na kuendeleza maslahi ya serikali kupitia madini. Kwa kufikia hapo, STAMICO na muundo huu mpya umeanza kutekelezwa rasmi mwaka jana 2014. Kwa haya mafanikio ambayo nitayazungumza ni zaidi kuanzia 2013 baada ya maboresho 2014, hasa hasa 2014 na 2015. Ndani ya kipindi cha mwaka mmoja kuna hatua mbalimbali ambazo tumezifanya kwa ajili ya kuendeleza wachimbaji wadogo kwa mujibu wa jukumu tulilopewa na serikali. Mojawapo ni kuanzisha huo mradi wa kuratibu na kuendeleza wachimbaji wadogo Tanzania. Tumefanya kazi kwa karibu sana kwa kushirikiana na wizara mama ambayo ni Wizara ya Nishati na Madini, pamoja na mradi wa kuendeleza rasilimali za madini, mradi endelevu wa kuendeleza rasilimali za madini ambao unajulikana kama SMMRP, pamoja na wadau wengine katika kutafuta namna bora za kuendeleza wachimbaji wadogo. Kwa mojawapo ambalo fanikio mojawapo ambalo tunajivunia kwa kushirikiana na wizara pamoja na SMMRP na wadau wengine kama Benki ya Maendeleo TIB, Shirikisho la Wachimbaji Wadogo FEMATA, REMA, TAWOMA, tumepitia na kuboresha tulipitia na kuboresha vigezo na masharti ambayo yanahitajika kwa ajili ya wachimbaji wadogo kuweza kupata mikopo na ruzuku. Na kweli tunaona ni mafanikio makubwa kwa sababu ukilinganisha na mwaka 2014 maombi ya ruzuku yalikuwa ni 51 tu, lakini baada ya kuboresha vile vigezo, na lengo kuu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wachimbaji wadogo wengi wanaweza kupata ile mikopo, wanaweza kufikia. Kwa hiyo maombi yameongezeka zaidi ya maombi 700.
Ni vigezo gani hivyo au masharti ambayo mnazungumzia?
Ilikuwa ni masharti ambayo inahitajika, kwa mfano kwenye swala la dhamana, swala la mashapo. Kwa hiyo kulikuwa kuna masharti mengi ambayo ili aweze kufikia ile mikopo pamoja na kupata ile plan, business plan. Kwa hiyo yale masharti tumeshirikiana wadau wote yamewekwa katika namna ambapo wachimbaji wadogo tukizingatia kwamba hata elimu ile, kwa hiyo unapokuwa na ile business plan ambayo imekuwa ni ngumu inakuwa ni shida. Kwa hiyo imerahisishwa ili waweze kujaza na kuweza kufikia kirahisi.
Sawa, tuje kwako Mhandisi Dennis Sebugwa, meneja mkuu STAMIGOLD. Hii ni kampuni tanzu ya STAMICO. STAMIGOLD, toka mwanze utekelezaji wa shughuli zenu, tunapozungumzia mafanikio yenyewe ni kipi hasa ambacho mnajivunia?
Asante sana mtangazaji. Kwanza kabla sijajibu swali lako, ningeomba kutoa pongezi kwa serikali kuamua kuwa na mgodi wake wa dhahabu. Nadhani ni njia pekee ambayo inaweza kutufanya tutumie madini yetu kwa manufaa zaidi ya taifa. Kwa hiyo nawapongeza sana serikali na naomba waendelee kuanzisha migodi mingine huko mbele. Huu mgodi wa serikali umeleta manufaa makubwa sana kwa Watanzania. Ni sisi tuna mwaka mmoja tangu tumeanza uzalishaji, lakini tunalipa kodi zote ambazo zinaingia kwenye pato la taifa. Lakini mbali ya kulipa pato, tumeajiri wafanyakazi wa Kitanzania 660 ikiwemo na wakandarasi 660. Lakini mbali ya hapo tumesaidia sana jamii. Tuna jamii yetu ambayo tunakaa nao karibu, tumeweza kuanzisha vikundi vya kiuchumi vya kina mama ambako wanaleta mazao yao wanatuuzia sisi mgodini. Kwa hiyo ni soko la uhakika. Lakini vile vile tumetengeneza madawati 1500 kwa ajili ya shule za misingi za wilaya ya Biharamulo, Ngara na Muleba. Mambo mengine ambayo tumeyafanya, tumeshiriki katika kujenga shule. Tumejenga madarasa mawili, tumerekebisha mawili ya shule ya Mpago ambayo iko kwenye kata ya Kaniha, mahala ambako mgodi upo. Lakini mbali ya hapo tunatoa mafunzo kwa vitendo kwa wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali. Mpaka sasa wamekuja wanafunzi zaidi ya 80 wamefika pale wamepata mafunzo. Lakini jambo lingine ni tunatoa mafunzo kwa wachimbaji wadogo wa karibu kwenye kijiji cha Mavota. Hawa wachimbaji wanakuja mgodini, wanajifunza jinsi ya kufanya, tunawafundisha, na hayo yote ni mafanikio ya mgodi wa serikali.
Na hizi ajira katika utoaji wenu mmezingatia wale ambao wako jirani na mgodi?
Tumezingatia. Tunao wafanyakazi zaidi ya 50 wanaotoka karibu na vijiji vinavyozunguka mgodi.
Na ajira zao ni za kudumu au ajira za muda mfupi?
Ajira zao zingine ni za kudumu, lakini zingine ni za muda mfupi, kutokana na utaalamu wao walionao.
Shughuli za uchimbaji wa madini wakati mwingine zinalalamikiwa kwamba zinahusika katika uharibifu wa mazingira. Ni kwa namna gani mnahakikisha kwamba eneo lile haliathiriwi na shughuli zenu za uchimbaji?
Asante sana. Hilo ni jambo la muhimu sana kwamba unapokuwa unachimba ni vizuri sana ukahakikisha kwamba mazingira unayochimba yanakuwa salama. Sisi tumeandika mipango yote ya kuhakikisha kwamba mara tutakapomaliza shughuli zetu za uchimbaji tunahakikisha kwamba mazingira yanarudishwa kama yalivyokuwa. Kwa hiyo tumejiandaa kwa hilo na kuna tumeshaanza kupanda vitalu vya miti ambayo itakuja kupandwa baada ya kumaliza uchimbaji. Tuna wataalamu wa mazingira ambao wanaendelea na shughuli zote za mazingira.